Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa hatuna mtu sio wa miaka 30, hapana. Unajua mtu ukishamwambia bwana unapokea bwana milioni 30, milioni 30 umeme. Lazima acheze. Sasa milioni 30 akishajituma tuma hapa mwisho wa picha bwana mimi nataka niondoke. Anaojambisha bwana mimi nataka 35 napewa, sikaonyesha kazi. Si bwana sisi tumesajili hatujaokota. Tumetia hela mwanaume. Basi moto tunaona tarehe 16. Na ukitaka zaidi waje tarehe ngapi? Tarehe 12. Waje tarehe 12 waje kuona maajabu hapa Taifa.
Wao si wana jambo lao tarehe 10.
Au tarehe 10.
Kwa nini nyinyi msiende tarehe 10?
Tarehe 10 tukafanya nini?
Na wao waje kufanya nini kwenu?
Yani sijamwambia aje, haangalie. Na kwa ladha ya Yanga atakuja, asikwambie mtu. Na ndio maana unaambiwaje, wewe hata kama unapenda Azam chukua tu jezi Yanga uvae.
Sawa.
Hatukukatazi.
Wananchi, jezi zenu nakuaga na hints za story tofauti tofauti. Story gani kwenye jezi hii ambayo imewekwa kwenye nakshi nakshi hizi wewe imekuvutia zaidi?
Kwanza kama unaangalia jezi ya njano, sasa nikwambia angalia ubavu wa kulia utaona chini kilichokuwepo. Na hapo wenyewe washakwambia ya njano kama imejirudia, washaongea lakini haijajirudia. Kaona mbali tu kwenye simu, hajasogea karibu. Haijajirudia kitu na hata kijajirudia kitu. Yaani huyo kaona mbali. Kama anasogea karibu atasema bwana mmeua. Yaani tunabadilisha, hakuna kinachofanana na toleo la kwanza, hapana. Yaani ukali zaidi ya ukali.
Bwana, kwa jezi ya njano kuna kama watu wanakimbia kimbia hivi, ni kina nani?
Wewe uliona ndo hao wanakimbia hao. Hao hatari. Yaani ukimbiaji ni mwendo ule ule, maana hakuna kusimama. Spidi inaendelea ile ile. Spidi inaendelea ile ile.
Ile ile.
Ile ile baba, ya 2, ya 3, ya 5 mpaka ya 5. Kisha leo tumeambiwa tufike mwisho 5.
Sema mtani naye tarehe 27 anazindua.
Ndio nafo mwacha azindue. Hamna chotoa bora hata mwaka mmoja, hata wenzao wanakataa. Kama mfanya biashara, kama una rafiki yako mfanya biashara yoyote. Na hisi hata kama utatia pisi 500 dukani kwako za Yanga, afu akatia pisi hata 200. Unamaliza za Yanga, asikwambie mtu.
500 kwa 200?
Nakwambiaje mimi nipo.
Kwamba hizo 200 haziishi au? Za Simba.
Za Simba? Kama una mtu wako yuko dukani muulize. Muulize.
Bwana hiyo unajua zaidi ya nusu hiyo.
Nakwambiaje pisi 500 tia za Yanga pale. Hata kama utatia yule katia saizi wewe tia kesho asubuhi.
Lakini safari tofauti.
Tofauti upi?
Kampuni ya kimataifa wanasema.
Sasa kimataifa sisi si ni vile vile, yani uweza kusema kimataifa, unajua mtu mwingine akakutolea kitu akaangalia, ngoja tunawapiga ile na watolee jezi wakavae. Issue ndio iko hivyo. Umeelewa? Mwingine akasema da hapa hebu ngoja nitolee kwa sababu kipande hiki nachoenda hiki nikitanzania fake sipati kitu kingine. Hapa wanunuzi wako wengi. Unajua hata mtengenezaji pia anaangalia wanunuzi wanapatikana wapi. Umeelewa? Anaweza katengeza kifarafara tu, huku kashatengeza wanunuzi 7,000, afu kule katengeza wanunuzi 4,000, anaweza katengeza kitu ile. Bado faida haipata, anapata hasara. Umeelewa vizuri? Issue ndio iko hivyo.
Bwana, hapo tumeingelea rangi labda na muonekano wa nje. Vipi quality ya jezi? Kitambaa kikoje?
Yaani ukifua isahau dua, ukifua yani ukitaka kujua ifue isahau juani, itoe kesho saa 7. Jua la pili yani. Umeelewa? Yaani utaona kama imetoka batini.
Hata ikipigwa na mvua hapo katikati.
Nakwambiaje wewe ifue leo saa 7 hii, iweke juani afu ipigwe leo ipigwe kesho juani, fanya kama umesahau afu itoe.
Vile vile.
Kifupi inanukia, inukie jua. Yani inanukia jezi ile inanukia jua.
Wewe nyingine zinanukia nini?
Anika hapo jezi, sio nikasema vitu vingine kwanza, nikasema vitu vingine kama ile.
Jezi inanukia utamu.
Yaani wewe anika jezi nyingine hapo na siku tatu unaisahau.
Bwana wewe umeoa?
Nimeoa na watoto watatu.
Umeoa na watoto watatu.
Umu kwani nani wao sipo humu?
Ah, okay. Ah, hii familia nzima kumbe.
Familia nzima kuanzia baba, mama. Sijawaambukiza wapende na wenyewe binafsi.
Wazee? Mpaka wazee? Kumbe mtoko unamkubali yoyote?
Wanataka binafsi. Yoyote. Mimi nakwambia ukienda ofisini bosi anakuambia bwana usivae muongo. Muongo amini. Sisi kwani sisi nakwambia jezi sitakiwi ofisini sijui.
Jezi hazitakiwi.
Sasa mwingine anakudanganya wewe afu uone kama atakutoa mbio. Akufukuzi.
Sasa ukivaa jeans lazima uvae jeans au hata kitambaa inakubali.
Hii yani unaomba mtoko babu vipi kwani nimekwambia jezi? Huu mtoko. Huu mtoko.
Sio jezi, Ofisini wapi?
Sio jezi mtoko, huu mtoko. Wewe niangalie kama nilivyovaa, nimevaa nini hapa? Umeona? Wewe piga juu mpaka chini afu naangalia nimevaa vitu gani hapa. Maana mimi nikitoka hapa mimi naingia kazini tu. Mpela mpela hiyo.
Naye bwana haina noma mwana.
Nashukuru ndugu zangu. Lakini waambie wajiandae waje. Waje tarehe 16, waje kuona. Si hatugomi.
Tarehe 16.
Tukigoma kwa sababu.
Kwa sababu za msingi.
Kwa sababu za msingi hatugome kifarafara. Tuna si umeona pale?
Lakini tarehe 16
Mwisho wa picha nakwambia bwana tusingeenda sisi tu. Kiko wapi?
Bwana haina noma.
Kazi njema.